Na Roho Mtakatifu nawe mtazamaji wa Mamlaka TV na wewe ambao unaendelea kufuatilia YouTube channel ya Mzee wa Yesu, nina furaha kukwambia kwamba Yesu Kristo ni ndiye Jehova na Yesu Kristo wa mkombo, hakuna jambo ambalo linashindikana kwake. Na leo napenda tujikite zaidi katika kuhusiana na masuala ya ndoto, namna ambavyo zimekuwa zikiwatesa watu na hata wakati mwingine kuhama kutoka kwenye ndoto na kwenda kwenye uhalisia wa maisha kila siku, na ni kwa namna gani pia unaweza kupata tafsiri yake na suluhisho lake. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, karibu tuende pamoja. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, lakini vile vile usisahau kulike, comment na kushare kila kitu kinachojiri kupitia YouTube channel ya Mzee wa Yesu. 2022 Mamlaka Media tunakuambia na kitu utafika mbali na twende pamoja. Katika mwaka 2022 akina mama wa Kimasai wameamua kumtafuta Yesu Kristo ni ndiye Jehova, na kwa mwaka huu huyu ni mama wa pili sasa kufanya naye mahojiano kuhusiana na kule Yesu Kristo alikomtoa na kumfikisha katika kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Boko Magengeni kwa Mzee wa Yesu. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariamu
Mariamu, umetokea wapi?
tokea Sitikona,
Hii Sweet Corner inapatikana wapi kwa mtu ambaye anataka kufika? Kwa mfano ukiwa unatumia hii barabara yetu ya Bagamoyo inatakiwa upitie wapi?
unapita Mlandizi na pale Ruvu darajani, fika Vigwaza, basi umefika Sitikona.
Kwa hiyo hii iko Pwani.
Iko pwani.
Ndio. Huko mnatunyima nini zaidi?
Ugali tu yapo maziwa.
Ugali, maziwa hamna? Na nyama ya mbuzi hivi, kondoo.
Tunakula.
Kwa utamaduni wa Kimasai mgeni anapofika mnakuwa mnamkaribisha vitu gani hasa?
Kama akifika mgeni tunamkaribisha tu anywe maziwa na ugali.
Kwenye kuchinja huwa inategemea na ukubwa wa mgeni au inakuwaje?
Ipo kama mkubwa wa mgeni unamchinjia kama mbuzi.
Kitu gani ambacho nikiandaliwa kwa Mmasai nyumbani kwake kinaonekana kuwa kina thamani kubwa sana?
Ni mbuzi tu basi.
Ng'ombe amweze kuchinja kwa sababu ya mgeni.
Kama baba yena mwenyewe kama ameamua atachinja, lakini na mbuzi kama anasema ya mgeni anachinja. Sasa najua ya mgeni tu.
Sawa, sasa mtazamaji wa Mamlaka TV anapenda kufahamu kipi ambacho kilikuwa kinakutatiza, namna ulivyohangaika kutafuta matibabu kabla ya kufika kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu.
Mimi nimehangaika, nimeumwa mwaka 2016. Niona tu moyo unakimbia, nikienda hospitali anasema vidonda. Nimeenda kwa waganga, amesema tutakuweza, amenitibia sijapona. Nikaanza kuhangaika tu, kila siku nauza mbuzi yangu naenda hospitali. Kila siku nauza ng'ombe zangu naenda hospitali na siponi. Nahangaika tu, yani usiku silali, muani moyo unakimbia, tumbo inawaka moto, mpaka nikasikia mpaka na mkono unaanza kama unataka kuparisia, unapata baridi na ziwa la kushoto mpaka na mguu. Basi saa ingine moyo ukaanza kuuma, basi unaona na mkono na wenyewe unaanza, naamka pote pamoja kama mkono unavimba. Basi ndio matatizo hayo nayo kweli. Na nikilala ndoto naona ndoto za ajabu kama watu hawa kama msiba ananiambia, na kweli nikiamka asubuhi kweli msiba unatokea kweli.
Umegusia kwamba ulishai kupita kwa waganga. Ulipita kwa waganga wangapi na waganga wote walikuwa wanasema vitu gani sasa vinakusumbua?
Nikienda kwenye waganga anasema amekuroga. Amesema ameniroga kwa tamaa tu, ameniroga kwa tamaa mpaka kweli mbuzi zangu zimeisha kweli. Ana kwa tamaa tu wamesema mbona wewe unajua kuhangaika, kwa maana sikaage na kwaga na kazi, nauza maziwa. Nauza maziwa, nanunua mbuzi, nauza maziwa na wanangu wanakula. Basi ndio hivyo tu kweli, na nimehakikisha kweli mbuzi zimeisha. Kweli mtoto wangu na mwenyewe sasa hivi mmoja amempasua jicho, nikaona ndio matatizo ndio haya hayo tu.
Kwa waganga wakawa wanakuambia watu wamekoroga kwa sababu ya tamaa zao kutokana na juhudi zako.
Kwa maana unahangaika sana kwa kuwatafutia watoto wako.
Ilisaidia chochote kwenda kwa waganga?
Akanichimbia chimbia dawa hizo nikanywa tu mwaka 2016 mpaka mwaka 17, 18 hamna, nikaona tu hali ndio inazidi, ndio nikaenda hospitalini. Kaanza kumeza vidonge, vidonge ndio mpaka sasa hivi tu.
Taarifa za kuwa kuna huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, nabii wa kizazi kipya kilichopotoka, ulizipata wapi?
Kwa kusikia kama iko huduma huku, Nimesikia zimetangazwa mama mmoja amekuja hapa. Amekuja tadu akaja huko anasema mimi naumwa, moyo unakimbia. Pale kwa kufika nyumbani akaja kunitangazia mimi nimetoka kwa mzee Yesu, kweli nimeponywa na nimepona, niko mzima sasa hivi. Nikamwambia basi na mimi niko nyuma nitakuja tangulia. Ndio nikaja na baba ile mtoto yule Sadiki akanileta huko tukafika hapa.
Ulipofika ulipokelewaje na hali ilikuwaje? Ulijisikiaje sasa?
Nilifika tu siku nikaingia, yani siku namwambia Sadiki twende, nasikia moyo unakimbia kabisa. Yaani kwanza siku niingie mpaka niombee siku ya Alhamisi nikaombewa mpaka Ijumaa, nikaona nalala usingizi kabisa. Sisikii tena hali hiyo, nikaona tunalala kabisa kama yani sisikie mahali popote unapouma.
Sasa hivi unaendeleaje?
Ndio sasa hivi naendelea, naona niko mzima kabisa.
Watu wa Pwani, watu wa Dar es Salaam, watu wa ulimwengu mzima wanakutazama. Una ushauri gani? Unawaambia nini wale ambao wakipata matatizo huwa wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji?
Hapa nikipona mimi naenda kumshuhudia tena mwingine aje, twende uende kule utaenda kupona.
Unawaambia nini wanaopenda kwenda kwa waganga wa kienyeji?
Nitaambieni muacheni wana mdanganyini, hela zinaenda bure huponi. Hata hapa na mimi nikirudi nyumbani naenda kwenda kumleta mwanangu tena.
Yeye ana tatizo gani?
Jicho tu nauma, lakini jicho leo kama alikuwa anacheza cheza na mwenzake akampasua ile jicho. Kampeleka hospitali, kasema hii jicho imeisha kufa tu moja kwa moja halioni. Basi sasa hivi anaendelea linamsumbua tu mpaka sasa hivi. Lakini yule mtu kumbe akaja tu mpaka nyumbani baba mkwe yule. Akasema kama akaja kumuomba yule mtoto, akasema nataka mtoto nikakae nayo. Kamwambia usichukue mtoto yule mdogo. Basi ndio mwenyewe ndio amemfanyia hiyo jicho. Kumbe tu kama akasema nilikuwa nakutafuta wewe. Basi nikampata mtoto ndio nikamroga hivyo. Ndio mwenyewe ameniambia tu, hajaambia hata mtu mwingine.
Alikwambia yeye mwenyewe. Na alikuwa anamtaka mtoto kabla jicho halijaharibika.
Akakae nayo.
Ulipomkatalia ndo akamfanyia.
Ndio akamfanyia hivyo.
Sawa. Tangu ulipofika na kuombewa, vipi kuhusiana na swala la ndoto mbaya?
Ndio jana nimeona nimepata hiyo asubuhi ndoto hizo mbaya asubuhi. Nikaona kama watu bado wananifuatilia. Yaani nimelala tu nikaona watu wanajaa tu pale kama zizi la ng'ombe wanasimama pale. Kama anakokea moto, moshi ipo, moshi na nani natoa hapo moshi hapo. Kauliza kwa nini hiyo moshi, akanambia tunachinja mbuzi. Yaani hiyo mbuzi ya nani? Anasema tunakuchinjia wewe. Kwa nini mnichinjie? Anasema tunakuchinjia tu kuanzia udogoni bado hujachinjiwa mbuzi. Kaambia mimi sichinjiwi mbuzi, kwanza udogo wangu sijachinjiwa mbuzi tena, sasa hivi mnichinjiwe mbuzi, nimezaa na watoto wangu mpaka nimefika muda huu. Mimi sichinjii tena, nyinyi muache hiyo mbuzi simchinje. Ndio nikakurupuka, nikaambia, nikaanza kukemea. Ndio hata asubuhi nimeambia hata mtoto ile, nikasema mimi nimeota asubuhi haya na lakini kwanza niingie siku hiyo hapa sijaota. Ndio kumbe nimeona hawa ndio kumbe wana mashirikiano na mimi, ndio wananifuatilia. Na nimewaona, nimewajua tu fulani na fulani. Lakini wale wenzao sijajua, walikuwa wengi sana.
Turudi kwa baba mkwe. Baba mkwe alikutamkia wazi kwamba amemroga mtoto.
Alinitamkia wazi, kwa nini umenikataza na wakati na mimi mjukuu wangu? Ndio mimi nimefanya hivyo, nimempasua hiyo jicho. Lakini sio nimefanya makusudi kwa kumpasua huyo mtoto. Ni wewe nilikuwa nakutafuta nikuroge. Basi kumbe nikakuta mtoto wako. Kwa maana bali anatupa ile, amenikuta niko mjamzito na yule mtoto. Ndio akasema basi nikatupa, nani hiyo ikafikia kwa watoto, haijakuta wewe. Ajui nataka kuja kunikuroge wewe, nikakuta huko mjamzito, ikashindwa kile kitu kwa upenyo ifike kwako. Kakuta huyu mtoto nataka ifike kwako, nikakuta una mjamzito, basi sijakupata. Ndio watoto ndio kama nimearoga watoto wawili, lakini wewe sijakufikishia, ni kwa ndio na wewe nataka nikufikishie hiyo kombora.
Na mume wako alisemaje baada ya kusikia baba amesema hivyo?
Nikamwambia na mwenyewe akanyamaza, mbona mwenyewe ndio amemwanza wa kwanza, alikuwa na mali nyingi sana. Sasa alikuwa anauza tu, anauza tu, anakunywa pombe, anakunywa pombe mpaka anamaliza. Kumwambia kwa nini unauza, anasema nauza kwa maana ni ng'ombe zangu. Lakini unaona na wewe kama hiyo mtu sio anaongea, sio mmekuwa mtu wa ukweli. Anaana anaongea na kitu kinamsababisha hivyo.
Una ujumbe gani wa kumwambia mzee wa Yesu mara baada ya kukusaidia?
Basi mimi ndio nimesema tu kwa hayo, mwenyewe atajua jinsi ya kunisaidia niokoe na mimi maishani mwangu. Kwa maana naumia sana. Naumia kabisa. Yaani namaliza hata ng'ombe za wanangu sikai, kila muda naumwa natoa, kila muda tunatoa, kila siku tu. Yaani kama hivyo. Na nikiangalia na mtoto wangu huyu wa jicho moja ndio anaendelea anaangamia, anasema mama naumwa, mimi jicho linauma. Anaona saa nyingine kizunguzungu, saa nyingine anaanguka, hata akienda kuchunga anaanguka. Anasema kichwa kichwa tu. Najua ndio huko ndio natoka tatizo.
Kwa baba mkwe ambaye alisema wazi.
Ndio alisema wazi.
Aliposema hivyo ulimchukulia hatua yoyote pengine?
Hamna, anaogopa watu, anasema ataroga, anaogopa kabisa.
Kwa baba mkwe wako ni nguli.
Akamwangalia akamnyamazia tu. Kamwambia basi njoo basi umfanyie mtoto matambiko tambiko. Kaja kumfanyia fanyia matambiko lakini hamna. Jicho ndio likaendelea kuvimba, nimekuwa halioni. Anasema inauma tu na kizunguzungu, kichwa inauma, saa nyingine anasikia hata juzi tu hiyo alikuwa anauma uma tu.
Kwa hiyo kwa jinsi ulivyofika hapa wewe na jinsi ulivyohudumiwa, una imani kwamba ukimleta mtoto naye atakuwa sawa?
Atapona na mwenyewe. Atapona.
Kisa cha Mariam kimenikumbusha wimbo mmoja wa Yahu Kwaya unafahamika kama Adui ni Adui Tu, na tumeweza kujifunza vitu vingi sana, tunaweza kusikia vitu mbalimbali ikiwemo kisa cha baba mkwe ndani ya kisa cha matatizo ya Mariam. Katika kila kitu ambacho kinakutatiza katika ulimwengu huu, tumaini lipo. Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu aonaye mambo yote, aliyepewa nguvu za kupambana na mapepo, uchawi na ushirikina, ambaye pia ni kiongozi mkuu wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship kote ulimwenguni, yupo kwa ajili yako. Kanisa jijini Dar es Salaam linapatikana Boko Magengeni. Unatokea katikati ya jiji la Dar es Salaam, unaweza ukapanda gari zinazokwenda Bunju sokoni, kisha ukawaambia wakushushie Boko Magengeni, na utalikuta kanisa liko nyuma ya kituo cha mafuta cha Oilcom. Utapata huduma, utapokelewa na kukirimiwa kwa kiwango kikubwa, na utafunguliwa katika matatizo mbalimbali. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa changamoto kubwa sana katika maisha ya siku hizi ya wanadamu ni kuhusiana na ndoto ambazo tumekuwa tukiziota na kuzipuuza, lakini kumbe wakati mwingine unakuwa ni ujumbe ambao tunatumiwa kupitia njia hiyo ili tuweze kutafuta suluhu ya kile kinachotutatiza. Wakati wote ulikuwa nami Ibrahim Rujala, na Roho Mtakatifu awe nawe.